Yes bana, ni aje mtazamaji wa Bina TV pale pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu azinoni kwamba ni kuhabarisha kuhusiana na yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii ya Kibongo, lakini pia tunavuka boda tunaelekea mpaka Unyamwezini. Na leo moja kwa moja tunakutana na Maua Sama, female artist kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter ni kama vile kuna dongo ambalo Maua Sama ameliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ambalo linasomeka hivi: maisha haya maroboti yameanza kuoneana wivu, zena akaweka na emoji ya kucheka. Sasa ni kama vile watu wengi wanatafsiri kwamba huu ni ujumbe ambao anamjibu msanii Zuchu kutoka katika lebo WCB Wasafi, ambaye yeko na namna moja ama nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama vile alikuwa anasikitishwa na baadhi ya wasanii ambao wananunua watazamaji ama views kupitia nyimbo zao ili ziendelee kuwa na watazamaji wengi. Sasa ni kama vile Zuchu alikuwa anaumizwa na kile kinachofanyika kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Although hakumtaja mtu ni nani ambaye alikuwa akimaanisha kupitia ujumbe ule pale, lakini ni kama vile alikuwa ni dongo kwa wasanii, na kama kuna namna hivi kuna wasanii ambao wananunua watazamaji kupitia joint zao. Sasa ni kama vile Maua Sama bwana kuamua kukaa kimya na kumjibu Zuchu kupitia ule ujumbe wake. Yeye amekuja hivi, maisha haya maroboti nayo yameanza kuoneana wivu. Ni kama vile Maua Sama anamwataki Zuchu kwamba naye pia ni moja kati ya mtu ambaye yupo katika huo mkumbo wa watu ambao wananunua watazamaji ama views ili ngoma zao zitazamwe na watu mbalimbali na ziendelee kutrending kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ni kama vile kuna kabato hivi kati ya Zuchu na wanamuziki wenzake wa kike, na tunafahamu kwamba kulikuwa kuna rumors kwamba Zuchu na Nandy ni kama vile hawapo sawa hivi, lakini kwa ile ambalo Maua Sama nayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama vile naye Maua Sama anaonekana kwa namna moja ama nyingine amuappreciate ama amkubali kivyovyote vile msanii Zuchu kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Inaaminika kwamba Zuchu ni msanii ambaye amepata maadui wengi hususan kwa wanamuziki wenzake wa kike, na hii inakuja kutokana na rekodi ambazo anaziweka kupitia mitandao ya kijamii, na ana muda mchache tu kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava toka ametambulishwa kupitia lebo WCB Wasafi, lakini amekuwa na mapokezi makubwa hivi na amekuwa ni moja kati ya msanii tishio barani Afrika kwa upande wa wanawake, na tunaona numbers kupitia mitandao yake ya kijamii. Amekuwa ni moja kati ya msanii kutoka East Africa kwa upande wa dada ambaye anaongoza kuwa na subscriber wengi kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia wale views of all time kupitia zile content zote ambazo anaweka kupitia mitandao ya kijamii, yeye ni kinara kwa East Africa. Nazungumzia Afrika ya Mashariki, na hii inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea baadhi ya wasanii wenzake wa kike kuona kama vile mbona kama dogo amekuja juzi hivi na mbona kama ile kuna nafasi fulani hivi ambayo Zuchu anaichukua ambayo hakupaswa ama haikupaswa kuwa nafasi yake. E bana, ngoja nikasome kwa comment kuhusiana na ujumbe wa Maua Sama kuelekezwa ambao unaodaiwa kuelekezwa kwa msanii Zuchu. Ngoja tukasome kwa comment, maybe tutafahamu kuhusiana na ambao amekuja comment. Kuna wajiita Joy Sara anakuambia Zuchu akikohoa lazima watoto wadogo waitike. Lakini kuna comment ya Bigal Chams anakuambia yeye ameweka emoji ya kucheka. Zegu 52 anakuambia Maua Sama angekaa kimya tu, sio level tena za Zuchu. Lakini kuna comment ya Highness Ima anakuambia kwa kweli. Lakini kuna comment ya Chenosin anakuambia Maua Sama ni nani? Zuchu mpinzani wake ni Nandy, jamani ieleweke hivyo. Lakini kuna comment ya Kitogo Sama anakuambia analazimisha ugomvi, watu hawana time naye huyo. Lakini kuna comment ya Abdulali anakuambia hapo kajibiwa Zuchu. Lakini kuna comment ya Aliko Msafi anakuambia na wewe si uwe roboti ama kipi kinakushinda? Lakini kuna comment ya Njinji anakuambia ndo issue ya Zuhura hiyo, Zuhura means kwamba ni Zuchu. Lakini kuna comment ya comment zipo nyingi sana kwa wale ambao wamekuja comment kuhusiana na huu ujumbe wa Maua Sama ambao unazungumzwa ama watu wengi wanazungumza kwamba inaweza kaa kama ni diss kuelekezwa kwa msanii Zuchu ambaye yeye alikuja na podcast yake kupitia Instagram yake Na kudai kwamba kuna watu ama kuna wasanii ama kusikitishwa na baadhi ya wasanii ambao wananunua views kupitia mitandao ya kijamii. Kwa namna moja ama nyingine, ni kitu ambacho kilikuwa kikimsikitisha Zuchu, that's why akaamua kuja kudondosha kupitia mitandao ya kijamii. Eba, mimi ni Jackson Jembele Bizmani na kwa safi kabisa. For more details, info, store mob, join us kupitia Bina TV ili upate yale ma infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.